Taarifa za ndani kabisa zinasema kuwa kocha Gamondi amewaambia uongozi wa Yanga waachane na Dube. Na taarifa zingine za ndani kabisa kutoka sehemu za ndani ndani zinadai kuwa Yanga wameshakamilisha usajili wa striker mwingine wa kimataifa ambaye atatambulishwa rasmi dirisha dogo kuja kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji ambalo limeonekana kubwaya sana. Sasa taarifa ambazo nakusogezea hapa ni juu ya kile kinachoendelea kuhusiana na Prince Dube ambaye inasadika kuwa katika upande wa dirisha dogo uongozi wa Young Africans, endapo mambo yasipobadilika kupitia management nzima, inasadika kuwa kwamba kutokana na jinsi ambavyo inavyosemekana, kwa jinsi ambavyo pia na kocha anavyodai kwamba uongozi inabidi waweze kuachana naye, waweze kumpeleka kwa mkopo ili kusudi waweze kutafuta mchezaji mwingine bora ambaye atakuwa ni zaidi ya Dube, ambaye anaweza kuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji ambalo kwa sasa linaonekana kwamba ni bovu sana na ni moja kati ya Dube ambao waliletwa pale. Kujaribu kucheki maoni ya baadhi ya wachambuzi wa soka wamezungumzia swala hili huku wakitaja juu ya Prince Dube kuwa bado mazingira hajazoea, lakini ukiachana hivyo bado ni ile ile NBC League ambayo ipo. Kwa hivyo unaweza kuona namna gani ambavyo jinsi alivyo, na Prince Dube ni miongoni mwa nyota ambao wamekuwa na rekodi nyingi sana, hususan upande wa klabu ya Azam amekuwa na uzoefu kutokana na muda mrefu yuko pale. Kwa hivyo anaijua vyema kabisa NBC Premier League, ni mmoja kati ya nyota ambao wenye uzoefu sasa. Sasa kitu kinachoendelea ni kwamba taarifa zinadai kuwa uongozi umeweza kuambiwa na management ya kocha kwamba waweze kuachana na Prince Dube katika upande wa dirisha dogo, ambapo mambo yasipobadilika ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu mambo yapo hivyo. Kwa hivyo tegemea kabisa endapo mambo yakiendelea kubaki kama hivi hivi yasipobadilika, yakibadilika nitakupatia update. Na hii ni Jepson TV, kikubwa bonyeza neno subscribe alafu kisha utapata update juu ya kile kinachoendelea. Lakini kilichopo ni kwamba Prince Dube inasadika kuwa katika upande wa dirisha dogo basi ataweza kuondoka kuachana na klabu ya Young Africans kupelekwa kwa mkopo. Hatujajua anapelekwa wapi, kwa hivyo tuweze kusubiria. Lakini usisahau kuwa ni mmoja kati ya nyota ambao walikuwa na ofa nyingi sana kabla hajajiunga na klabu ya Young Africans. Alikuwa na ofa kutoka Simba pia. Kwa hivyo hii itategemeana, kwa hivyo tuweze kusubiria wapi ambapo aidha atapelekwa kwa mkopo au itakavyokuwa. Kitu cha muhimu ni kwamba endelea kubaki hapa hapa, nitakupatia zote updates ambazo wewe unazihitaji. Kile kinachoendelea nitakupatia juu ya kile vyote kuhusiana na Prince Dube na mambo yote yanayoendelea. Hii ni Jepson TV, basi nikombe uweze kubonyeza neno subscribe kama bado, kama tayari basi nakuomba uweze kubonyeza neno like hapo, alafu kisha tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuweza kuwa na mimi.